Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, asifiwe. Amefufuka, kifo anaweza. Na kila ulimi ukiri kwamba Yesu anaweza, anatosha, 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 asifiwe. Amefufuka, kifo anatosha. Na kila ulimi ukiri kwamba Yesu anatosha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu na mtu yote anayesikiliza mahubiri haya. Leo ni siku nyingine tena, tunamshukuru Mungu na kuendelea kuongea mambo ya Mungu ambayo yanatusaidia sisi kuishi na kuwa na mahusiano mazuri pamoja na Mungu. Katika siku ya leo tunaomba tukaangalie swala la mambo ya katika maisha. Katika maisha kuna kitu nilikuwa sikijui na nikajifunza, natamani kama kuna mtu pia naweza nikamfundisha. Kitu cha kuweka akiba ya chakula. Akiba ya chakula. Unaweza ukawa na hela na ukakosa chakula. Kuna msimu Mungu anahitaji tuweke akiba ya chakula. Kuna msimu Mungu anahitaji tuweke akiba ya chakula. Kama kuna mahindi, kuna mchele, kuna maharage, vinauzwa kwa bei tu nzuri kwa sasa. Nunua, hifadhi hata gunia moja au mawili ya mchele, mahindi au maharage. Yatakufaa katika kipindi kijacho. Sijui itakufaaje, lakini Mungu anajua. Lakini pia katika misimu, katika mwaka, kuna kipindi ambacho unasikia kwamba kuna magonjwa yanaibuka. Kuna magonjwa ya msimu yanaibuka, lakini kuna magonjwa mapya huwa yanaibuka katika mwaka saa zingine. Mfano tulipopata ugonjwa ule wa corona, Mungu alisema na baadhi ya watu. Lakini pia kwa wakati huu kunaonekana kuna ugonjwa ambao unaweza kuwa unaathiri ngozi na kusababisha ile ngozi ikawa inameng'enyuka. Huu ugonjwa ni hatari. Hii inaonyesha kwamba inawezekana ikatokea magonjwa ya msimu. Kama kawaida tunavyojua, inawezekana kuwa kuna kipindupindu na nini. Lakini wewe mtu ambaye unamtegemea Mungu katika maisha yako, Mungu lazima atakusemesha kuhusiana na hichi kwa njia yoyote, hata kwa njia ya ujumbe huu. Kwamba Mungu anaomba uombe maombi ya kujilinda dhidi ya magonjwa ya msimu na magonjwa yanayotokea mapya. Unatakiwa ombe Mungu akulinde. Hili kija kutokea tayari ujikute tayari umefunikwa na ulinzi wa Mungu. Yale mambo ambayo yanapandikizwa na ibilisi kwa kusingizia msimu na vitu vingine yasikupate wewe na familia yako na watumishi wengine wa Mungu na watu wote ambao wanahitaji msaada wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa leo nitaka kuongelea swala hilo tu. Muombe Mungu akusaidie na akulinde, kukuepusha na magonjwa ya msimu na magonjwa mapya ambayo yanaweza kutokea kwa wakati ambao hujategemea, ukashangaa ugonjwa ushaingia. Lakini ulinzi wa Mungu ukiwa pamoja na wewe atakulinda. Hata kama ugonjwa umetokea ghafla, Mungu atakulinda na utapita katika kipindi hicho salama. Utakuwa na akiba ya chakula, utakuwa na akiba ya pesa, lakini sana sana ni akiba ya chakula na ulinzi wa Mungu dhidi ya magonjwa ya msimu. Mungu akusaidie na Mungu akutunze. Amina.